NSSF oye! Ndugu meneja wetu wa mkoa, timu nzima ya management ya mkoa wa NSSF, ndugu zangu waajiri kutoka sekta binafsi na sekta ya umma mlioko hapa ndani, wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya, wanahabari, watumishi wote mlioko hapa ndani, ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza tukiwa tunaelekea ukingoni mwa wiki ya huduma kwa wateja, wiki ambayo imetusaidia kutafakari namna bora ya kuwahudumia wananchi wenzetu katika maeneo mbalimbali ya huduma, kuweka mikakati ya pamoja ya kuboresha huduma na kujenga ukaribu baina ya kampuni zetu, taasisi zetu na jumuiya zetu na wahitaji wa huduma zetu. Ni wiki ambayo imetusaidia sisi kama Wanairinga kuendelea kutathmini mwenendo bora wa utoaji wa huduma katika wilaya yetu, na leo tunaihitimisha wiki hii tukiwa hapa NSSF, ambapo tumepata nafasi pia ya kuona namna ambavyo mmejipanga kueleza mafanikio yenu na jitihada mnazozifanya katika uboreshaji wa huduma katika maeneo haya. Tuwapigie makofi waajiri wote kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya. Sasa kwa siku ya leo ujumbe wangu umejikita katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni kuwapongeza waajiri, kwa sababu kama waajiri wangekuwa hawapo tusingekuwa tunazungumza habari ya mafao. Yaani kwa sababu kuna mtu anaajiri na kuna mtu anatimiza wajibu wa kupeleka michango, ndio maana leo tunazungumza habari ya namna gani tusimamie zoezi la utoaji wa michango na fedha kurejea kwa watu. Sasa nichukue fursa hii kuwapongeza sana waajiri, kwanza kwa kuendelea kutengeneza mazingira bora ya uzalishaji ambao umechochea kutengeneza ajira mpya kila siku. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa kutimiza wajibu wao wa kutoa michango kwa waajiriwa ambao kwenye maeneo yao ya kazi. Lakini tatu, kwa kuendelea kutambua umuhimu wa mfuko wa hifadhi na kuwa chombo kinachotegemewa katika kusimamia jukumu hili la kuhakikisha mafao ya watumishi wetu yanalindwa na hatimaye yanalipwa kwa wakati kama inavyotakiwa. Jambo pekee ambalo sisi kama serikali tunaendelea kulisisitiza kwa waajiri, tutaendelea kuhakikisha tunatengeneza mazingira bora ya utendaji wa kazi, kusikiliza maoni na ushauri unaotoka kwa waajiri kwa wakati. Lakini tatu, kuhakikisha kila taasisi zinazohusika na facilitation ya huduma bora katika uwezeshaji wa uzalishaji zinaendelea kutoa msaada mkubwa katika kukuza biashara na uzalishaji kwenye maeneo yenu. Hili tutalifanya kwa sababu kama hatutotimiza wajibu wetu wa kutengeneza mazingira bora ya biashara, maana yake tutaendelea kushusha kiwango cha walioajiriwa na matokeo yake lile lengo la kukusanya michango na kuwalipa watu mafao litakuwa halijafanikiwa. Kwa hiyo niwashukuru sana waajiri kwa kazi kubwa na nzuri ambao mnaendelea kuifanya, mjipigie makofi kwa mafanikio haya makubwa.
Tuwapigie kwa ile salamu yetu bwana. Itovero
Pasha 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 choma.
NSSF
Lakini jambo lingine ni washukuru sana NSSF kwa kuendelea kutimiza wajibu wa kisheria ambao mmekabidhiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kukusanya michango, kuitunza na kisha kuilipa kwa wahusika kwa wakati. Na katika kufanya hivi mnawasaidia watu kuthamini jasho lao ambalo wamelitumikia kwa dhati. Mtu anaamka asubuhi anakwenda kazini, anapambana, anapambana, siku akimaliza ile kazi akisema naombeni michango yangu sasa inirudie, ikarudi kwa wakati, ni jambo ambalo linamtia nguvu sana. Ukweli ni kwamba inawezekana angepewa nafasi ya ile michango aitunze mwenyewe asingeweza, kulingana na aina ya maisha tunayoishi na mazingira ya kutegemeana yalivyo makubwa. Lakini kwa mfumo tulionao inamsaidia kila mtu ambaye jasho lake linatumika katika shughuli za uzalishaji mali, mchango wake unatunzwa na hatimaye anakuja kuupata pale wakati unapokuwa umefika. Kitu pekee ambacho nataka kusisitiza kwa NSSF hapa kwetu na maeneo mengine, tujitahidi. Sasa hivi nakuwa mnaona mnakwenda kwenye digital system ambayo itasaidia mambo yote kufanyika katika mfumo wa TEHAMA. Itarahisisha kuondoa urasimu, ubabaishaji na mambo ambayo yanatweza utu wa mtu wakati anahitaji jasho lake linapokuwa limefikia wakati. Naomba nisisitize, kwa sababu jasho hili tunalolikusanya kwa njia ya michango ni jasho la wenzetu, na wakati wanapokuja kulihitaji ni wakati ambao sasa wamemaliza uzalishaji, wanahitaji kulitumia kwa ajili ya kujikimu. Ni muhimu sana urasimu ukaondolewa katika utoaji wa huduma. Yako maeneo mengi tulikuwa tunapata shida sana zamani. Sasa hivi tunaona mifumo imebadilisha, lakini mindset pia ya watumishi imebadilika, na sisi wenyewe kama mfuko wa hifadhi umebadilika pia mambo yake. Lakini ilikuwa inatia kero, mtu anakuwa mwaminifu, anachanga michango, siku ikienda kuombwa hiyo michango ndo anaanza kujitambulisha upya kwa majina yote mpaka ya ukoo. Anakwenda kudhalilika leo ofisi hii, kesho ofisi ile, kesho anakuja kwa afisa huyu, leo anaambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa. Haya ni mambo yalikuwa yanashusha heshima yetu.
au anaomba rushwa.
Tumeelewana vizuri? Haya mambo yalikuwa yanashusha heshima yetu kama mfuko wa hifadhi. Lakini tulipongeze sana management kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya wilaya. NSSF kwa kweli mmevuka viwango vya huduma bora. Hongereni sana. Mageuzi ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa. Sasa hiyo achievement tuliyoifikia lazima tuisimamie. Huko tulikokuwa habari haikuwa nzuri sana, lakini hapa tulipofika habari ni nzuri. Sasa tusimamie huduma bora kwa wateja wetu. Watu watakapokuja kupata huduma waipate kwa wakati, bila urasimu na pasiwe na ubabaishaji.
Lakini jambo lingine, kama kuna taarifa za mnufaika au taarifa za taasisi ambazo hazieleweki, tujenge utamaduni wa ufuatiliaji. Sio tusubiri mtu akihitaji ndio tunaanza kufuatilia. Maana tunayo kasumba moja. Leo mimi hapa nimestaafu, sasa nataka nije nichukue vitu vyangu, ndio naanza kuambia unajua walikosea, kampuni yako walikuwa hawajaleta, kuna miezi mitatu hatuioni, haikuingia kwenye mfumo. Haya mambo yalitakiwa yafanyike katika hatua za awali, nikiwa bado ni mtumishi. At daily basis mnapokea taarifa za mwezi, taarifa za mwaka, muone kampuni fulani haijatimiza wajibu wake na mcommunicate na ile kampuni. Lakini ikitokea mwajiriwa maskini ndio amekufa leo, anakuja msimamizi wa nini? Wa mirathi, anasumbuliwa, yani anakufa kabla hajafa. Yani inafikia watu wengi wanasamehe hizi fedha. I want to tell you, mimi ni mkuu wa wilaya na ninapata experience za vitu hivi na katibu tawala hapa ni shahidi. Wako watu wengi waliofiwa na ndugu zao wanakata tamaa ya kufuatilia stahiki za marehemu wao kwa sababu ya bureaucracy. Ameshateuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, amepewa taratibu zote, nguvu zote za kisheria kapewa, kwenda kufuatilia hayo mafao sasa ya huyo marehemu. Mpaka yeye mwenyewe msimamizi wa mirathi anakufa hajapata, na mwingine anakuja anasimamia mirathi huyo naye anakufa hajapata. Sasa hili ni vitu vinatweza utu wa watu wetu. Vinatweza utu. Na mimi nataka niwaambieni, huwezi kujua ubaya wa haya mambo mpaka siku utakapokuwa unakwenda kuchukua mafao yako wewe mwenyewe. Kuna mambo huwezi kujua mabaya yake kwa sababu hufanyiwi wewe, unafanyia watu wengine. Kwa hiyo meneja, mimi nikupongeze. Nikupongeze namna ambavyo wewe pamoja na timu yako ya mkoa, lakini kwa namna ambavyo timu ya kitaifa imefanya mageuzi makubwa ya kuifanya NSSF kuwa ni chombo kinachoaminika, kinachotumainika na ambacho kinabeba msingi wa matakwa ya kuanzishwa kwake kwa mikono yote miwili. Hongereni sana na mjipigie makofi mengi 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 sana. Jambo lingine kwa waajiri, tujitahidi jamani, watu ambao wanafanya kazi kwenye maeneo yetu michango yao iende. Waajiri, tujitahidi michango ya watumishi wetu, wafanyakazi wetu iende. Ni mbaya sana mtu anafikia wakati sasa anatoka kwenye eneo lako la kazi, anakwenda kuchungulia kwenye dirisha lake la mafao, anaambiwa hawajawahi kuleta. Kwani walikuwa wanakukata? Yaani unaanza upya kuanza kuipigania. Haya mambo yanavunja moyo ndugu zangu. Yanavunja moyo sana. Tujitahidi. Watu wetu ma HR wahakikishe wanafuatilia mambo haya. Watu wetu wa fedha wafuatilie mambo haya. Wakurugenzi wetu, mameneja wetu katika makampuni na taasisi wahakikishe tunaposimamia faida lazima pia tusimamie haki za nani? Za wafanyakazi. Bila kuwa na watumishi au wafanyakazi wenye utulivu wa moyo, huo uzalishaji ni seasonal, ni wa muda tu. Hawa watu wakija kubaini kwamba wanatumika na haki zao hazisimamiwi, watademoralize uzalishaji pale, wataharibu brand ya kampuni yako pale, lakini pia watatengeneza a negative attitude ya jamii juu yako, kwamba huyu bwana msimuone huko na matangazo na kila kitu bure kabisa, huyu hopeless, fulani kafa, mafao hakuna, mimi nimeacha kumaliza kazi juzi sijapewa. Inaharibu mafanikio yote ambayo mmeyajenga kwa muda mrefu, yanaharibika. Kwa hiyo naomba nisisitize, waajiri wote tuhakikishe tunawasilisha michango ya wafanyakazi wetu na watumishi wetu kwa wakati, ili pale inapofikia wakati wa wao kunufaika na yale mafao wayapate kwa wakati, kama ambavyo tumewahimiza NSSF kuhakikisha wanatoa kwa utaratibu ambao hauna usumbufu, na sisi tupeleke michango bila usumbufu, ili iwe ni win-win situation.
Hapo lazima mpashe baba. Pasheni, pasheni, pasha, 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 pasha. Wale wenzangu wa NSSF, si ndio?
Pasha, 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 choma.
Tuongozane hivi. NSSF zama.
Sasa mwishoni nimalizie, sisi kama serikali katika wilaya yetu ya Iringa tumejipanga kuendelea kutengeneza mazingira bora ya shughuli za uzalishaji mali na kutengeneza mazingira bora ya kibiashara na uzalishaji, ili kila ambaye atakuwa ameamua kufanya shughuli ambazo zinatengeneza fursa kwa watu wengine, basi awe na mazingira ambayo yanamwezesha kufanya hivyo vizuri sana. Facilitation ni kitu muhimu sana ambacho serikali lazima tufanye, na hatuwezi kukimbia jukumu hilo. Ni lazima tulifanye ili tukuze biashara, kwa sababu kupitia biashara tunafanya employment creation, kupitia biashara tunatengeneza revenue collection, kupitia biashara tunatengeneza huduma bora kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ni jukumu letu kama serikali kuendelea kufacilitate mazingira bora ya kibiashara, ya uzalishaji, ili nyinyi waajiri msipate vikwazo ambavyo vitademoralize shughuli mnazozifanya kwa faida ya watu wengi zaidi. Lakini mwisho kabisa, naomba nichukue siku hii ya wiki ya mteja kwa wilaya nzima ni washukuru waajiri wote kwa kazi kubwa nzuri na kwa huduma bora ambazo mmetusaidia Wanairinga kuzipata. Hongereni sana na mjipigie makofi mengi sana.
Tunajivunia huduma zenu, tunawatakieni kila laheri na tutakuwa upande wenu wakati wote kuhakikisha kwamba yale malengo ya shughuli zenu yanatimia na huduma bora inabaki kuwa ndio tafsiri halisi ya kuanzishwa kwa shughuli zenu katika wilaya yetu. Baada ya maelezo haya, niwatakieni kila laheri na nitamke kwamba niko tayari kwa ajili ya utoaji wa vyeti kama vilivyoandaliwa, na sasa nitamke kwamba kupitia NSSF tunahairisha rasmi wiki ya huduma kwa wateja ndani ya wilaya yetu. Asanteni sana.
Pasha, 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 pasha. MC uko wapi bwana? Lakini nilitaka nikwambie jambo moja muhimu sana. Kama kuna jambo ambalo kwa sasa tunalisimamia kwa nguvu nyingi sana, basi ni kwenye eneo la mafao. Hilo jambo hapa wenzangu ni mashahidi. Mimi meneja niliyoko hapa sikubali mtu zipite siku 30 hajapata mafao yake toka alipokuja kufungua hapa. Hilo sikubali. Na nina maelekezo maalum kwa mtumishi ambaye atachelewesha kulipa mafao au kuprocess mafao kwa sababu zisizokuwa, kwa sababu dai lolote kwa ofisi hii linalozidi siku 30 maelezo yake lazima yawe kwa meneja. Kwa nini linachelewa? Sababu za msingi ni zipi? Kwa sababu gani, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, linapochelewa madai yaliyofunguliwa yakachelewa sana, yana tafsiri nyingi, mojawapo ikiwa mtumishi huyo anataka rushwa kwa mwanachama. Mtu atakukuru kwa hapo. Mtu huyo tukimbaini tutakuletea na kazi atapoteza. Kwa hiyo eneo la mafao tuko serious sana. Hatukubali. Kama kuna mwanachama ambaye amesumbuliwa, kuna baadhi ya makampuni na wasiliana na wakurugenzi wao moja kwa moja, ili kwamba mtumishi akiacha pale ahudumie haraka. Hilo ni moja. Lakini la pili ni ombi mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bado tuna matatizo ya baadhi ya waajiri sugu sugu sana. Hawawakilishi michango kwa wakati, hawatekelezi sheria kama inavyotaka. Tunafanya juhudi zote, tunaenda kuingia mikataba midogo midogo na makubaliano, tunawafuatilia, lakini bado tunaomba tukiwa na watu hawa, tukiwa na hali imekuwa ngumu sana, naomba tutengeneze listi, tukuletee kwenye ofisi yako, uwaite, wajieleze, maana wewe ndio mkuu wetu wa wilaya hii, wajieleze kwa nini hawatekelezi, na kama ni sheria ya hifadhi ya jamii, na pia wajikomiti kwako, ili turahisishie sisi kwenda kulipa mafao haya kwa wanachama wetu hao ambao ni Watanzania. Na nina uhakika hata rais akija hapa, mojawapo ya eneo ambalo linaweza likanipa shida mimi meneja wa mkoa, kama kuna wanachama watapiga kelele kulalamika au wakatengeneza mabango mbele ya rais, mimi nitasumbuliwa na nitaulizwa uliwahi kwenda kwa mkuu wa wilaya? Nikisema sijawahi, nimekwisha. Kwa hiyo hilo ni ombi langu kwako. Kwa kusema hayo machache, MC nikurudishie.